Napenda kuwasalimia nyote mnaotazama kwa runinga zenu kipindi hiki ambacho tumekuja kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu li hai. Bible inasema ya kwamba it is sharper than any double-edged sword. It is able to separate bone and marrow. So the word of God is powerful. Hallelujah. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili kuna mambo Paulo ameandika. Wakorintho wa pili, Second Corinthians, aya sura ya 11 na aya ya 32. Sikiza venye Paulo anasema, huko Dameski liwali wa mfalme wa Areta alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukuta, nikaokoka katika mikono yake. Huyu mfalme wa Dameski alifanya mpango na akafanya mbinu ya kwamba Paulo hatafaulu na hatakuwa hai siku iliyofuata, na akafunga malango yote ya kwamba Paulo asiweze kuponyoka. Lakini Bible inasema ya kwamba usiku katikati Wakristo wakakusanyika, wakamshika Paulo, wakamweka katika kapu, halafu wakamteremshia katika dirisha. Bible inasema ya kwamba nikaponyoka mikononi mwa mfalme, na akaendelea na kuishi, kwa sababu katikati ya mitego, katikati ya majanga, katikati ya jela, katikati ya mbinu ambazo shetani anapanga juu yako, juu ya maisha ya jamii yako, juu ya biashara yako, the Lord shall create, the Lord shall prepare a way of escape. Hallelujah. Akateremshwa katika dirisha. So mfalme anaendelea na mawindo, hajui ya kwamba Mungu wa Paulo alikuja usiku na akatengeneza njia mahala pa kutorokea. Nikwambie mpendwa mtazamaji wa runinga hii na mahala ambapo unatazama ama unafuata, the Lord my God, the Lord, the Father of our Lord and Savior Jesus shall make a way for you. It doesn't matter how much you are surrounded. Hata kama shetani atafunga kila njia ya kutorokea, kuna njia moja ambayo hawezi akafunga. The way of your escape, the devil shall never prevail. The devil shall never know there is another way. There is another way. Kuna njia nyingine. Wafunge milango, wafunge malango. Hadi aya ya 5. Bible inasema ya kwamba ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama, joka mkubwa kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa 7, okay, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye aliye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa katika mbingu. Okay, nisome tena. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye aliyechunga mataifa, atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mtoto amezaliwa, na Biblia inasema ya kwamba wakati alizaliwa kulikuweko na joka, nyoka mkubwa mwekundu aliyekuwa na vichwa 7, na katika vichwa vivyo 7 kulikuweko na taji, na mkia wake ulikuwa mrefu ukawakokota theluthi moja ya malaika ama nyota za mbingu. Bible inasema ya kwamba na alikaa katika miguu ya mwanamke ili akizaa aweze kumla yule mtoto.
Lakini wamesema ya kwamba lakini yule mtoto alikuwa ametengwa akawaongoze mataifa kwa fimbo ya chuma. Kazi yake ilikuwa imewekwa. The assignment was already set. And because of the assignment, the Bible says there was a place that was prepared for the woman in the wilderness by God. Kulikuwa na mahali ambapo palikuwa pametengenezwa na kulikuwa kuharĩrĩirio nĩ Ngai. Kuna mahali Mungu alikuwa ametengeneza ambapo huyu mwanamke pamoja na mtoto wake watafichwa wasiingie kwa meno ya huyu joka. Biblia inasema ya kwamba miaka 1260 mama na mtoto wake wakafichwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa wamebeba. Kuna hatima, kuna kazi ambayo Mungu amekuwekea. Na kwa sababu ya hiyo kazi, mpendwa, wewe Mungu atakuandalia mahala pa kutorokea. Nyoka wamegoja, maadui wamegoja, angalau wameze maono yako, wameze familia yako, wameze jamii yako. Lakini sikiza, mtoto wa Mungu, kwa sababu ya kazi ambayo Bwana ameweka katika mabega yako, you shall escape and you shall survive. There shall be a way of escape. Where other stuff, the woman was sent there, and the Bible says akalishwa, akanyweshwa, akavishwa. She was fed, she was given drinks, she was clothed until the child was of age. Your vision shall escape. Praise the name of Jesus. So we shall escape. Don't live in fear. As long as you are alive today, kuna kazi ambayo lazima uimalize. Hallelujah. Sababu ya pili ya Mungu kutupatia mahala pa kutorokea is because of our unfulfilled dreams. Kwa sababu ya ndoto zetu ambazo bado hazijatimia. Let me advise you, my friend. As long as you have a godly vision, a godly dream that is not yet fulfilled, no devil can kill you. As long as ni Mungu aliweka hiyo maono na akaweka hiyo ndoto katika maisha yako, hata mapepo waunganike, wa majini, wa angani, wa nchi kavu wakuangamize. Because of your dream, because of the unfulfilled visions and dreams, you shall escape. Hallelujah. Hauwezi kuangamia. Hayo maono ambayo uliyaona, Bwana atakufanya ukae mpaka yatimie. Praise the name of Jesus. Katika kitabu cha Mwanzo 37. Hallelujah. Mwanzo 37. Bible inasema aya 18. Hallelujah. Bible inasema hivi: wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Shida haikuwa Yusufu, shida ilikuwa ndoto yake. What was disturbing the brothers of Joseph? It was not the character, it was not the charisma, it was not the persona of Joseph. It was the dreams and the vision he was carrying. So they conspired. Na wakasema ya kwamba wacha akuje tumuue na tutupe maiti yake katika shimo, katika birika, baadaye tuangalie venye ndoto zake zitakuwa. Biblia inasema ya kwamba aya 21, Rubeni akasikia akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Haleluya. Wakati walipanga kumuua na wakapanga jinsi watakavyoelezea baba yao ya kwamba mnyama mkali wa mwitu alimshika akamuua na akaangamia. Wakati wanapanga hayo mambo, katikati yao kuna mtu mmoja wa jamii hiyo aliyeitwa Rubeni. Rubeni akawaambia, hapana haja ya kumuua, wacha tumuuze kwa wana wa Ishmaeli, angalau tuende nyumbani na hela. Wakamrusha kwa shimo halikuwa na maji.
Baadaye Waishmaeli wakawa bali wakija, akasema pia wacha tumtoe pale, kwa sababu akikaa pale na hawezi akajitoa, yawezekana afe kwa sababu ya njaa, na pia yawezekana mvua inyeshe, lile birika lijae maji, ndugu yetu afe. Rubeni akasema wacha tusimuue, wacha tumuuze. Wakamtoa. Ndoto zake Yusufu zikatumika kama hifadhi yake. Muradi tu uko na ndoto ambazo hazijatimia, muradi tu uko na maono ambayo bado haijatimia, Jehova aliyekupatia hayo maono atakuhifadhi. Hallelujah. Because of your unfulfilled dreams, you shall survive. You shall escape. Yusufu hakuuawa. Wala sema kwamba wacha tuone ndoto zake zitakuwa wapi. The devil does not fight you. By the way, the devil does not hate you. The devil hates what you carry. The devil does not fight you because of who you are today. Shetani hana shida na kenye uko siku ya leo, ako na shida na kenye utakuwa. The devil fights destiny. The devil fights your future. But I assure you and I pray you shall survive until you see all your dreams and all your visions come true. The Lord shall guard you. The Lord shall give you a way of escape. Praise the name of Jesus. Number 3, sababu ya tatu ya Mungu kukupatia mahala ama njia ya kutorokea. Reason number 3, why Jehovah shall make you escape the snare of the enemy in the year 2021 is because of the destiny of other people. Kuna watu wengi hatima zao zimefichwa ndani yako. Let me say this. Some people shall make it to heaven if you make it. Watu wengine watafika mbinguni ukifika. Watu wengine wanakuangalia angalau waweze kuhifadhi hatima zao. So the devil want to kill you so that other people shall give up and despair in life. But because of other people's destiny. Mungu anaonanga mbali. Mungu ana mipango ya watu wengi. Akamwambia Joshua, Joshua, be strong, be courageous, don't give up, because it is through you these people shall enter the promised land. As much as the Lord alikuwa amepanga ya kwamba atawapatia nchi ya Kanani, nchi ambayo iko na utele wa maziwa na asali, nchi ambayo iko na mashamba yaliyo na rutuba. Mungu anamwambia Joshua, ni kwa sababu yako. It is through you, it is because of you, Joshua, they shall enter the land. Meaning what? Joshua, do not dare give up. Joshua, you cannot break, you cannot faint, because if you faint, a whole generation shall faint and miss their destiny. Today, in the name of Jesus, I can prophesy to you. I can pray for you. There are some people that are depending on your success, and your failure shall be a disappointment, shall be a failure of many people. In the book of Genesis, chapter number 20, 45. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45. 45 aya ya 4 hadi aya ya 7. Bible inasema hivi, aya ya 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Haleluya. Yusufu anawaambia ndugu zake, Ambao walimrusha katika shimo, baadaye wakamrusha, wakamuuza Misri. Walidhania wanamwangamiza, lakini nawaambia hivi, you meant it for bad. Your agenda was to destroy my dream and my life. But God had another agenda. I could not die in the pit. I could not die in your hands. Why? Because the destiny of the house of Jacob was hidden in my hand. Listen to me, my friend. There are some people who shall buy land, buy cars, educate their children because of you being alive. And for that reason, you shall not die. You shall escape. Kama Yusufu angekufa katika shimo, kama Yusufu angekufa mikononi mwa ndugu zake wakati wa kiangazi, watu wangekufa. Lakini Mungu akampatia mahala, akampatia njia ya kuponyoka, njia ya wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hatima ya watu wengi. Kuna watu wengi hatima zao zimefichwa ndani yako. Katika maisha yangu nimepitia mambo mengi, lakini jioni ya leo naweza nikakiri mbele zenu wapendwa, ya kwamba kuna watu wengi wameona nuru kwa sababu ya mimi kuona nuru. Kuna watu wengi jamii zao zimesimama kwa sababu Mungu hakuruhusu niangamie mikononi mwa janga ambalo lilinipata siku zilizopita. God gave me a way of escape because of you. When I was a young boy, I was to die very young. But I thank God I survived and I escaped because of today. Praise the name of Jesus. And my God shall keep you. My God shall make you survive. Praise the name of Jesus. And I know the Lord shall make you so that you may make others. I know God shall save you so that you may save others. Are you the firstborn in your family? Were you born in that family? Let me tell you something. It is not just for the purpose of adding another child. It's because you were born there as a carrier of the key of destiny. Katika maisha ya Daudi ndiye Mungu aliokoa na akaponyoka mikononi mwa simba, mikononi mwa dubu. Kwa sababu gani? Ndiye alibeba hatima ya nyumba ya Jesse. The house of Jesse was found in the pages of the Bible. The 2021 shall favor you. Nchi ambayo iko na mashamba yaliyo na rutuba. Mungu anamwambia Joshua, ni kwa sababu yako. It is through you. It is because of you, Joshua, they shall enter the land. Meaning what? Joshua, do not dare give up. Joshua, you cannot break. You cannot faint. Because if you faint, a whole generation shall faint and miss their destiny. Today, in the name of Jesus, I can prophesy to you. I can pray for you. There are some people that are depending on your success, and your failure shall be a disappointment, shall be a failure of many people. In the book of Genesis, chapter number 20, 45. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45. 45 aya ya 4 hadi aya ya 7. Bible inasema hivi, aya ya 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Haleluya. Yusufu anawaambia ndugu zake ambao walimrusha katika shimo, baadaye wakamrusha, wakamuuza Misri. Walidhania wanamwangamiza, lakini nawaambia hivi, you meant it for bad. Your Your agenda was to destroy my dream and my life. But God had another agenda. I could not die in the pit. I could not die in your hands. Why? Because the destiny of the house of Jacob was hidden in my hand. Listen to me, my friend. There are some people who shall buy land, buy cars, educate their children because of you being alive. And for that reason, you shall not die. You shall escape. Kama Yusufu angekufa katika shimo, kama Yusufu angekufa mikononi mwa ndugu zake wakati wa kiangazi, watu wangekufa. Lakini Mungu akampatia mahala, akampatia njia ya kuponyoka, njia ya wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hatima ya watu wengi. Kuna watu wengi hatima zao zimefichwa ndani yako. Katika maisha yangu nimepitia mambo mengi, lakini jioni ya leo naweza nikakiri mbele zenu wapendwa, ya kwamba kuna watu wengi wameona nuru kwa sababu ya mimi kuona nuru. Kuna watu wengi jamii zao zimesimama kwa sababu Mungu hakuruhusu niangamie mikononi mwa janga ambalo lilinipata siku zilizopita. God gave me a way of escape because of you. When I was a young boy, I was to die very young. But I thank God I survived and I escaped because of today. Praise the name of Jesus. And my God shall keep you. My God shall make you survive. Praise the name of Jesus. And I know the Lord shall make you so that you may make others. I know God shall save you so that you may save others. Are you the firstborn in your family? Were you born in that family? Let me tell you something. It is not just for the purpose of adding another child. It's because you were born there as a carrier of the key of destiny. Katika maisha ya Daudi ndiye Mungu aliokoa na akaponyoka mikononi mwa simba, mikononi mwa dubu. Kwa sababu gani? Ndiye alibeba hatima ya nyumba ya Jesse. The house of Jesse was found in the pages of the Bible. They lived a life of prosperity because God gave David an escape from the pangs, from the paws of lions. Joseph survived for the deliverance of the house of Jacob. Jephthah survived so that he may deliver the house of Israel. You shall also survive, and God shall make you survive. The year 2021 shall favor you, shall favor your business. Listen to me. God shall make you very rich. Not because of many things, because there are some people who shall feed on your inheritance. There are some people who shall feed on your success. Praise the name of Jesus. And so God shall make you survive. The year 2021, January, you shall not die and miss their destiny. Today, in the name of Jesus, I can prophesy to you. I can pray for you. There are some people that are depending on your success, and your failure shall be a disappointment, shall be a failure of many people. In the book of Genesis, chapter number 20, 45. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45. 45 aya ya 4 hadi aya ya 7. Bible inasema hivi, aya ya 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Haleluya. Yusufu anawaambia ndugu zake ambao walimrusha Katika shimo, baadaye wakamrusha, wakamuuza Misri. Walidhania wanamwangamiza, lakini nawaambia hivi, you meant it for bad. Your agenda was to destroy my dream and my life. But God had another agenda. I could not die in the pit. I could not die in your hands. Why? Because the destiny of the house of Jacob was hidden in my hand. Listen to me, my friend. There are some people who shall buy land, buy cars, educate their children because of you being alive. And for that reason, you shall not die. You shall escape. Kama Yusufu angekufa katika shimo, kama Yusufu angekufa mikononi mwa ndugu zake wakati wa kiangazi, watu wangekufa. Lakini Mungu akampatia mahala, akampatia njia ya kuponyoka, njia ya wokovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hatima ya watu wengi. Kuna watu wengi hatima zao zimefichwa ndani yako. Katika maisha yangu nimepitia mambo mengi, lakini jioni ya leo naweza nikakiri mbele zenu wapendwa, ya kwamba kuna watu wengi wameona nuru kwa sababu ya mimi kuona nuru. Kuna watu wengi jamii zao zimesimama kwa sababu Mungu hakuruhusu niangamie mikononi mwa janga ambalo lilinipata siku zilizopita. God gave me a way of escape because of you. When I was a young boy, I was to die very young. But I thank God I survived and I escaped because of today. Praise the name of Jesus. And my God shall keep you. My God shall make you survive. Praise the name of Jesus. And I know the Lord shall make you so that you may make others. I know God shall save you so that you may save others. Are you the firstborn in your family? Were you born in that family? Let me tell you something. It is not just for the purpose of adding another child. It's because you were born there as a carrier of the key of destiny. Katika maisha ya Daudi ndiye Mungu aliokoa na akaponyoka mikononi mwa simba, mikononi mwa dubu. Kwa sababu gani? Ndiye alibeba hatima ya nyumba ya Jesse. The house of Jesse was found in the pages of the Bible. They lived a life of prosperity because God gave David an escape from the pangs, from the paws of lions. Joseph survived for the deliverance of the house of Jacob. Jephthah survived so that he may deliver the house of Israel. You shall also survive, and God shall make you survive. The year 2021 shall favor you, shall favor your business. Listen to me. God shall make you very rich. Not because of many things, because there are some people who shall feed on your inheritance. There are some people who shall feed on your success. Praise the name of Jesus. And so God shall make you survive. The year 2021, January, you shall not die. February, no death. March, April, May, June, until you see the last day of this year, you shall survive. You shall escape. The snare broken is now broken. We have survived. The Lord shall not allow you to become a prey in the hands of the enemies. I pray that this year your life shall change and your star will shine. May the Lord bless you and keep you. Let's meet again in the same channel, the same time, the same place. You can share and forward. Call your people. Let them hear what you're hearing today. See you next time. May my God keep you. Shalom, peace until we meet next time.